Sisi Bareni tulikuwa tuko sawa sana tu.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo sare hii inaashiria nini sasa katika kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Sare inaashiria kwamba kwenye michezo lazima kuna matokeo matatu. Hayo maswali mengine usiniulize maswali mob, lakini kuna kutoa sare, kuna kufunga na kufungwa. So
Lakini game ilikuwa kwenu leo, mmepata nafasi nyingi lakini
yeah, of course, of course. I don't want to lie to you guys. Mimi sio mnafiki mnafiki. Kama timu yangu imecheza poa nasema poa, kama hivi nini iko hivi. Kweli kabisa. Azam tulioitarajia si Azam tulioiona leo. Azam ya leo ilikuwa imetepetwa sana. Yaani imedorora, imedoze kabisa. Ila tu sisi tumecheza mpira. But then bahati haikukua kwetu. Yes. That's all.
Unadhani ni mchezaji gani ambaye amekukosha leo katika kikosi cha Yanga?
Wao wanachukiaga bwana, but no, utakuta wengine wanasema, ah, sister naye bwana anazingua huyu.
Ila unaweza kumtaja mmoja.
No, okay. Mimi amenifurahisha goalkeeper.
Goalkeeper Metacha.
Yes. That yeah, Metacha is my hero kwa mchezo wa leo.
Unaweza ukamzungumzia?
Yes. Namzungumzia kwamba ako poa sana. Yaani we feel proud of that guy kwamba tuna nini? Sisi tuna goalkeeper. Tunamlinda mlango madhubuti, mashughuli, hana mbwembwe, hana vibweka. Yaani he knows what he's doing na ana deliver poa kwetu. Yeah, kwa mimi kwa kweli he made my day kwa sababu otherwise tumekosa bahati ya kufunga. Je, tungefungwa tungekuwa tunaongea mambo mengine. Lakini Metacha leo
Na vipi sasa kuhusu Yikpe?
Bana boy. I mean Bana boy those, yani toka kitambo mara mimi simuelewage that guy. Hata sijui pale ameingizwa kufanya nini. Kwa sababu mimi I do have even a clip. Pale anataka kuingiza watu waambie hapana usiingize huyu mtu. We mzungu hapana kuingiza huyu mtu. Huyu mtu hatumuelewage na ni kweli. Si mmeona nini amefanya?
Kwa hiyo leo hakuna kitu alichokifanya uwanjani.
Sio leo tu Bahrain. Mimi sijawahi kumuona kipa akitoa akifanya kitu. Yaani yule usajili wetu hajarudisha hata shilingi 20 bado. Hata 20 bob, 30 bob. Even ndururu hajarudisha.
Labda ukikaa sasa na viongozi wa Yanga ukawaambia sasa labda ni kipi sasa wakifanye katika usajili ujao.
Sasa hiyo wanajua jibu wanalo, si kwangu tu. Hata kwa mafans wote wa Yanga. Yaani wanajua. You guys mnamtaka Yikpe?
Hatumtaki hata kumuona.
Mnamtaka Yikpe?
Hata kumuona hatumtaki.
Hata yule Molinga na yule mdogo wake Defao yule.
Amolinga kidogo afadhali kidogo.
Ajiangalizie bwana, mdogo wake Defao na tumuelewe mzito sana.
Mzito.
Sio afanyagi mazoezi ya kukimbia, sio anafanyaga mazoezi gani? Yes, kwa sababu hata amekosa magoli mob. Yes.
Na Molinga sasa unamzungumziaje? Labda unazungumziaje performance yake ambayo
Molinga sometimes kama anakuja Bahrain afu anakataa, kama anakaa mndani anasepa. Sisi hata tumuelewe tumweke kundi gani. Yule bora tu aende tu, Defao aende, mdogo wake Defao aende, yule bana boy naye wakwendre. Madheni vile wakwendre. Watu wa cheti.
na wengine ambao waende na wengine.
Mimi naona sana sana ndo madhara eti. Mimi naona hawa kidogo hawa ndo wanatusumbua sana. Kwa sababu